Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habari gani mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ni wakati mwingine tukiwa na interview nzuri leo ambayo inahusu brother ambaye ni shehe ambaye atazungumza vitu ambavyo vinamhusu mtu ambaye ametangaza kurudi kwenye mziki wa taarabu Tanzania, mtu ambaye aliacha mziki akaenda kwenye mambo ya dini, lakini sasa hivi amefunguka tena kurudi katika muziki wa taarab Tanzania, Mzee Yusuf. Leo tunao mashehe hapa wataweza kuzungumza ili swala ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Je, kuna kitu ambacho cha halali na cha haki katika dini ya na imani ya Kiislamu katika jambo hili? Tunao leo viongozi wataweza kufunguka vitu vingi sana. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina naitwa Mustafa Dima Manangara. Kwa jambo alilofanya huyo mwenzetu muumini mwenzetu wa dini ya Kiislamu, kwa kweli matangazo aliyotangaza sio. Endapo ingekuwa anajijua kwamba mimi nafanya hili jambo kwa akili yangu mimi au nimesindikizwa, angetangaza bwana nimefosiwa au kuna watu fulani wamenishawishi, nimeshawishiwa fulani. Ina maana hadi anajitangaza ameacha mziki wa taarabu, ameamua kurudi kwa Mola wake, ameenda hija. Ina maana sehemu ile ni sehemu takatifu, ndio maana ukaitwa hija au Maka. Unapokwenda kule, ina maana wewe umetubu vitu vyako ambavyo wewe ulikuwa unavifanya hapo awali. Hadi unarudi kama ni Tanzania, ni Kenya, wapi, unatangazia walimwengu, jamani, ambaye ana mziki wangu afute kwenye simu yake, afanye hivi. Ina maana tayari wewe umeshajipangia kwamba mimi vile vitu sivihitaji tena. Sasa unapotangaza hivyo alafu unaitwa Alhaji, tayari wewe ni mtakatifu, umetoka kwenye sehemu ya utakatifu. Hajjul Baiti ni sehemu takatifu. Umerudi umetangaza kitu fulani, mimi sitaki. Kwa hiyo kuna walimwengu fulani ambaye wako nyuma yako, inatakiwa wewe ndio tuseme taa yao. Mtu fulani alikuwa hivi, amekuja kutubu, kwa hiyo tumfuatishe yeye. Sasa wewe uliotubu baada ya miezi miwili mitatu unarudi kwenye yale mambo ambayo ulikuwa unayakandia, raia wanataka kuchukulia vipi?
Na hichi kitu ambacho kimemfanya Mzee Yusuf kurudi tena kwenye mziki wa taarab, kama viongozi wa dini na mashehe na waumini wa dini wa Kiislamu, kitu gani ambacho mnaweza mkakizungumzia kuhusu ujio huu ambao ameutangaza Mzee Yusuf?
Ujio wake aliotangaza kwamba anakuja kwa kishindo, atakuja kwa kishindo kwa kuwa tuko duniani, lakini huku mbele ya haki kwa Subhana mwenyewe alomweka shahidi kwamba bwana, mimi hivi vitu nimevistafu na sina mpango navyo, basi hicho kishindo alichokitangaza kinamsubiri mbele ya haki.
Amesema kuwa hataki mtu yoyote amshauri katika swala hili. Yaani hataki kabisa maneno kushauriwa na mtu yoyote kwa sababu yeye ameshaamua na ameshaamua. Wewe unahisi kitu gani ambacho kimemchanganya au kumtatiza mpaka kurudi katika mziki tena wa taarab Tanzania?
Bwana, yule mtu ametangaza kwamba hasikii la mtu yoyote, si ndio bwana? Hapo awali hakuna mtu ambaye amemshauri kwamba bwana, huu mziki achana nao wala nini. Ina maana kwa mimi mtazamo wangu, shibe yake ya hapo awali ilimfikisha atangaze kwamba mimi hapa sasa basi. Na sasa hii anarudi kwa kishindo kwa njia yake aliyokuwa nayo. Ninavyokuambia hivyo vipi? Alipokuwa anapanda juu ya jukwaa, nadhani wewe mwenyewe shahidi, mashabiki wake, hata akitangaza bukubuku kwa watu wanaoingia mule ndani, kwa hiyo siku ambaye anaenda kulala nyumbani atakuwa na bei gani? Na leo akipanda juu ya membari ya Kiislamu, nadhani mchango wa Kiislamu wewe mwenyewe unaujua bwana mtangazaji. Kwa hiyo ile shibe naona imemuishia hadi leo ameingia ndani ya njaa, ameamua kurudi kwenye uovu. Lakini kinacho kwa mimi mtazamo wangu ni njaa iliyomsababisha arudi kwenye mziki.
Kwa hiyo kama Waislamu Tanzania mnaweza mkamzungumziaje Mzee Yusuf tena, kwa sababu bado ni Muislamu pia, japokuwa anarudi tena kwenye mziki wa taarab, lakini bado ni Muislamu. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho mtakitazama kwa Mzee Yusuf kama Waislamu?
Mzee Yusufu ni Muislamu mwenzetu na ataendelea kuwa Muislamu mwenzetu kutokana na nini? Yeye mwenyewe ametoka ndani ya Uislamu, sio eti alikuwa Mkristo akahama akahamia Uislamu. Na Hapo awali japokuwa alikuwa anapiga mziki lakini alikuwa ndani ya Uislamu. Akatoka kwenye mziki akiwa ndani ya Uislamu na sasa amerudi kwenye mziki akiwa ndani ya Uislamu. Atabaki kuwa Muislamu, lakini hukumu yake hatuijui mimi na wewe. Hukumu anaijua Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Tunamuombea Mungu aendelee na mziki wake kama alivyoamua, na maamuzi ataamua mwenyewe Subhana. Lakini kitu alichokifanya kwa ulimwengu tuliokuwa nao na Uislamu tuliokuwa nao, lakini ndugu zetu wa upande wa pili kama wa Arabuni, nadhani tukisikia bwana mwanamuziki fulani alifanya hivi kafanya hivi na sasa kapewa hukumu fulani, nadhani kwa mtu kama yule angekuwa Madina au Maka au Uarabuni wapi huko, angepata hukumu fulani yani ya Kiislamu, iwe kupigwa mawe, iwe kufanywa nini, yani hukumu ambazo zinatokana na uovu, ina maana kashifu aloileta ndani ya dini ya Kiislamu. Hii ni kashfa.
Ni mtu ambaye alienda kuhiji Maka na alitengeneza heshima kubwa sana kuitwa Alhaji. Kwa sasa hivi anarudi kwenye mziki, ile Alhaji itakuwepo pale pale ama itabadilika?
Alhaji itabaki pale pale kutokana na jina. Litabaki jina tu, lakini sio Alhaji ile anaotaka Mungu, yani matakwa ya Mungu. Ina maana haji unaporudi kutoka hija inatakiwa yani sisi ambaye hatujaenda kule hija tukufatishe wewe ulioyakuta kule, mafundisho uliyoyapata kule, imani ambayo umeipata kule, ile imani uje nayo huku kwa sisi ambaye hatujui kule mambo yanaendaje. Wewe Mwenyezi Mungu kakupa bahati ya kufika kule na umeyaona kule, inatakiwa wewe uje huku sisi ambaye imani yetu iko chini, tuko ndani ya Uislamu lakini imani hatuna, utupe kitu imani. Kutokana na nini? Wewe ulioenda kule umejua dini ni nini, umejua matakwa ya Kiislamu, umejua makatazo ya Kiislamu, au sio bwana? Wewe utushawishi ili tukufatishe wewe na tufatishe dini inavyotaka. Lakini mambo uliyofanya, umeenda hija, umerudi, umetangaza mimi nimehiji, kuanzia leo ni hija na ni haji alhaji. Inabidi yani wewe uende kiwa uonyeshe kwamba wewe ni alhaji. Lakini ukitaka uonekane tu wewe alhaji, inawezekana. Ndio kama hivyo alivyotaka bwana mkubwa huyu. Huyu hajaenda kuhiji kwa ajili ya Mungu, ameenda kuhiji kwa ajili ya apate jina la haji.
Na sheria ya dini ya Kiislamu ni kwamba vitu kama hivi vikitokea, kuna vitu vile vinaitwa kama kuna matatizo ambayo unakuwa unayapata. Unahisi Mzee Yusufu kuna vitu ambavyo vitamkosti baadaye baada ya kurudi tena kwenye kitu ambacho hakitakiwi katika Uislamu kufanyika, mziki wa kuimbia tuseme nyimbo za duniani. Inamaanisha kuna kosti ambazo zitampata Mzee Yusuf kutokana na maisha yake.
Bwana, unajua Mwenyezi Mungu ni mkubwa na yeye ndio tunaumwabudu. Na Mungu kuna makosa mengine huaga anayatoa hapa hapa, adhabu yake anaitoa hapa hapa duniani bila kufika. Kuna adhabu al-qabri, adhabu dunia, pamoja na adhabu, kuna adhabu zote tatu hizo ameziongelea kwenye kitabu chake Mungu: adhabu al-qabri, adhabu dunia, adhabu al-akhirah. Ile ya akhira Mwenyezi Mungu mwenyewe anaijua, adhabu al-qabri anaijua marehemu pamoja na Mwenyezi Mungu wake na malaika zake, na adhabu dunia ipo vile vile kwa mambo aliyoyafanya kumsifia Mungu, alafu akaja akambadilikia tena Mungu huyo huyo, au sio bwana? Mungu mwenyewe yani anaweza akatoa hukumu yake yani hapa hapa duniani na raia tukaiona.
Na sasa hivi ametangaza kurudi kwenye muziki ikiwa watu wanaenda kukaribia mwezi wa Ramadhani.
Ndio hicho ninachokwambia, ametangaza vita na Mungu. Na mtu ukitangaza vita na Mungu haina budi yani Mungu kukuonyesha kwamba yeye yupo. Unaona bwana, atakuonyesha kwamba yeye ni Mungu na yupo. Sisi kwa kuwa tupo, atakayetangulia mbele za haki ametangulia, na ambaye wapo baadaye, iwe miaka 7 mbele, iwe miaka mingapi mbele, itakuja tu kuongeleka, ah, yule kitu fulani kinamsibu, kitu gani alifanya hivi mwaka fulani na sasa akageuka akafanya hivi, hicho ndio kinamsumbua. Ndugu mtangazaji, kama utakwepo au upo, basi utakuja kukumbuka nilichokwambia hicho. Yani kuna kitu kitamtokea ambacho kitamzuru kwa mambo yake aliyoyafanya hivi sasa.
Kama ukipata nafasi ya kumshauri Mzee Yusufu ama wazee wa imani kumshauri Mzee Yusufu, kitu gani au kama kwa upande wako unaweza ukamshauri nini kwa kipindi hichi ambacho ametangaza hivi?
Kwa yule bwana yule kwa sasa huwezi kumshauri kitu chochote, kwa maana akashakwambia hawezi kusikia la mtu yoyote, ya mtu yoyote, anatumia Brain yake, unaona bwana. Kwa ushauri tutaongelea tu. Wewe umeshakuwa alhaji, umerudisha imani yako nyuma, mambo ya maovu ushayafanya, umeingia in deep zaidi. Yani Mzee Yusufu mwenyewe unamjua bwana. Akishapanda juu ya jukwaa rerererere watu wanavyotapika hapo chini. Unaona bwana? Sasa ameamua kuyaacha vile vitu. Baada ya dakika kadhaa akaamua kurudi tena. Sisi raia, au sio bwana, na Uislamu wetu, au sio bwana, tubaki kumwangalia tu. Hukumu yake anaijua mwenyewe subhana.
Watu wanasema kuwa njaa ama kukosa pesa, kuishiwa ndio kumemfanya kuwa Mzee Yusufu arudi kwenye gemu ya mziki tena. Kama shehe, unahisi kweli njaa ni tatizo ambalo linaweza kukufanya mtu ukarudi kwenye shetani ukamwacha Mungu?
Ukisema njaa, kwa Watanzania wengi sana tuna njaa. Unaona bwana, na hatuwezi tukamkufuru Mungu eti kwa kuwa tuna njaa. Ila yule sio njaa, ni mazoea fulani aliyokuwa ameyazoea hapo awali, akaingia upande wa pili, yale mazoea akayakuta hayapo. Unaona bwana, akaona kwa nini nitaabike kwa ajili ya mimi kuitwa haji. Unaona bwana, afadhali nirudi kule kule nilipotoka, itakavyokuwa na iwe, lakini mambo yangu yanaenda level ninavyotaka mimi. Kwa hiyo imani yake ndio ilivyomtuma hivyo, na yeye ni muumbwa, basi muumba mwenyewe atatoa hukumu yake.
Shehe anakuambia kuwa muumba mwenyewe atatoa hukumu yake. Shehe, mimi naomba tufunge kwa dua fupi hapa kwenye hivi vitu ambavyo umeviongea.
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa kuneka salama salimini, afya njema, na Mwenyezi Mungu atuzidishie afya, atuondolee magonjwa ya kutengeneza sijui nini sijui nini, atuwekee pembeni, atulinde kama anavyotulinda. Tunamshukuru yeye ndiye muumba na atabaki kuwa muumba, na yeye ndio wahidu.
Bwana, asante sana mfuatiliaji wa PTV Tanzania. Ilikuwa ni mahojiano mafupi na moja kati ya watu ambao wako kwenye imani za Kiislamu na kuzungumzia huu ujio mpya ambao umetangaza nao.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.